Miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara, uongozi madhubuti na ushirikishaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu.
Kwa majina anaitwa Dr. Alex Mrema, ni mganga mkuu wa wilaya Tanganyika, lakini kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Tanganyika nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru watumishi wote wa halmashauri ya wilaya Tanganyika pamoja na wananchi wetu ambao tumejumuika pamoja kwenye mwendelezo wa maadhimisho haya ya siku ya uhuru wa Tanzania Bara ambao tutafika kilele chake mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 siku ya Jumatatu. Tumekuwa tukifanya matendo ya kijamii katika halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika kuanzia tarehe 2, na hapa tulipo tuko kwenye hospitali ya wilaya Tanganyika ambako leo tulikuwa na matendo makubwa mawili. Tendo la kwanza lilikuwa ni kufanya usafi kwenye mazingira yanayozunguka hospitali yetu ya wilaya Tanganyika, lakini vile vile kwenye matendo ya huruma ikiwemo kutoa pamoja na kusaidia kwa kushirikiana na wagonjwa wetu ambao wamelazwa kwenye hospitali yetu ya wilaya Tanganyika. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuasisi uhuru wetu wa Tanzania ambao tumeupata kwa njia ya amani, lakini kuhakikisha kwamba tunauasisi uhuru huu, basi tunaendelea kudumisha amani, utulivu, upendo, mshikamano, ili tuendelee kufanya shughuli zetu za kimaendeleo kwa nguvu, kwa pamoja, ili kusogeza huduma za karibu na wananchi, lakini kuhakikisha kwamba tunaikuza kimaendeleo jamii yetu. Nitumie fursa hii pia kuendelea kuasa kwamba matendo haya yanaendelea, tunaendelea kufanya kazi hii, lakini tutaendelea kuotesha miti kwenye taasisi zetu zilizoko ndani ya halmashauri ya wilaya Tanganyika. Tutaendelea kutoa huduma za usafi kuzunguka mazingira yaliyoko kwenye taasisi zetu ndani ya halmashauri ya wilaya Tanganyika, lakini tukiendelea kuenzi au kuhakikisha kauli mbiu yetu inatekelezwa ipasavyo, ambayo inahakikisha kwamba ndani ya miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanzania Bara tuko kwenye uongozi madhubuti, uongozi makini na imara, lakini vile vile tunashirikisha wananchi moja kwa moja kwenye kuhakikisha kwamba yale tunayoyajadili, tunayokubaliana, basi serikali inaweza kuyatekeleza kwa manufaa ya wananchi wetu. Lakini pamoja na hayo, huo ndio uongozi bora ambao utatupelekea maendeleo kwenye nchi yetu.
Naitwa Kenneth Pesambili Simuyemba, ni afisa tarafa mkuu wa tarafa ya Karema, lakini kwa leo nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya yetu ya Tanganyika, na lengo hasa ni kuja kuahirisha shughuli ambayo tulikuwa tunaendelea nayo hapa, ambayo ni shughuli ya ufanyaji wa usafi pamoja na kufanya matendo ya huruma kwa wagonjwa waliopo katika hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Huu ni mwendelezo wa shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya katika kipindi cha wiki juma la kusherekea uhuru wa Tanzania Bara. Kwa hiyo nipende tu kwanza kuwashukuru wananchi ambao wamejitokeza siku ya leo, lakini pia pamoja na watumishi. Kama unavyoona watumishi wamejitokeza kwa wingi kuja kufanya usafi na kufanya matendo ya huruma. Hili ni jambo muhimu sana na ni jambo linapaswa kuwa endelevu na kimsingi ndiyo haiba ya Watanzania ambao tumekuwa tukifanya haya kwa ndugu na jamaa zetu wa karibu ambao wanakuwa na kadhia mbalimbali ambazo wamezipata. Lakini pia tunategemea kwamba kuanzia pia kesho tutakuwa pia na matukio mengine ambayo pia yataendelea, na tutakuwa na mambo ya michezo, tutakuwa na mambo ya midahalo. Kwa hiyo tutakuwa na matukio mengi ambayo yatakuwa yanaendelea kusherehesha hizi siku ambazo ni siku kuu hizi tisa za kusherehekea muungano wetu, amini uhuru wetu wa Tanzania Bara, chini ya kauli mbiu ambayo inasema miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Hivyo sisi tumeendelea kuwashirikisha wananchi katika kuhakikisha kwamba walau katika kuijenga nchi yetu wanakuwa ni washiriki wakuu, sio kuwatenga na kuwacha mbali. Kwa msingi wa maendeleo yetu unategemeana namna gani tunawashirikisha wananchi katika kuhakikisha kwamba nchi yao inapata maendeleo. Kwa hiyo niwakaribishe pia katika shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea kesho, kesho kutwa, lakini mpaka tunapokwenda kwenye kilele cha maadhimisho haya ya uhuru wetu.